Sasa ukiona eneo fulani haujafanikiwa, maanake kuna ugonjwa. Amen. Kuna kizuizi, kuna shida. Mahali fulani pamefanikiwa, mahali fulani hapajafanikiwa. Hakuna aliyeandikiwa maisha fulani ndo ya yule. Nasikia peni? Hakuna ambaye ameandikiwa kwamba matajiri huwa ni watu wa Dar es Salaam tu. Hiyo uondoe kwenye ufahamu wako. Ila aliyeandikiwa ni mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanya nini katika mambo yote. Maana kinachofanikiwa kwanza ni roho. Mwili huu ukifanikiwa, una maamuzi mazuri, unawaza kesho ufanye nini. Kama mwili ni mbovu, haujafanikiwa, mawazo yako yote ni bure. Unawaza ambavyo sivyo, unawaza ubatili, tena unayoyawaza ya kuongezi. Ndio maana unaona mtu anaamka asubuhi anatumia ufahamu wake kutafuta, si ndio hivyo? Anaamka anazunguka we, anaenda we, jioni anarudi amekasirika, hana hata mia. Nyumbani akimsemesha, wewe unajua mimi niko wapi? Unajua mimi niko wapi leo? Unani, si ndio hivyo? Anakuwa mkali. Kwa sababu gani? Anatumia akili yake, atumie akili ya Bwana.